Maswali kichwani.
Maswali kichwani this beautiful morning. Mkaguzi wa hesabu aibua maswala kuhusiana na Hustlers Fund.
Ndio.
Nancy Gathungu anasema kwamba kuna mambo ye mwenyewe pia kama mkaguzi wa mahesabu hayaelewi kidogo, yanampatia maswali mengi kujiuliza ye mwenyewe na angelipenda kuyaelewa. 32 billion zimetolewa so far kufikia sasa
Ndio.
kuanzia 2023 ilipoanza ile Hustlers Fund, 32 billion. Nadhani wakaguzi wa mahesabu kwa hivi sasa na wauliza, if 32 billion imeingia katika soko, iko na Wakenya kuanzia 2023, kwa hivi sasa tunafaa tuone ni kitu gani kimefanyika katika maisha ya Wakenya. If 32 billion Kenyan shillings imetembea Kenya nzima so far, tunafaa tukue katika level gani katika Mkenya kujiinua katika maisha? Kitu chingine, zaidi ya bilioni 10.9 Wakenya wajaregesha katika Hustlers Fund.
Ndio.
Nao najiuliza, mbona mregeshe hizi pesa? Ni maswali tunajiuliza, hamregeshi hizi pesa maanake maybe hakuna strictly measures za kuhakikisha kwamba hii pesa imeregeshwa, system za kufanya hii pesa Wakenya waregeshe, ama maybe mnafikiria tu ni zenu, kwa nini mregeshe? 10.9 billion. Kitu chengine, kuna mifumo isiyoeleweka kulingana na mkaguzi wa mahesabu, mifumo isiyoeleweka ya usimamizi na inaleta dukuduku za hapa na pale.
Ndio. Ndio.
So I'm very soon, maybe very soon tutakuwa tukisikia maybe there's a scandal kupitia katika Hustlers Fund pale vile, maana anasema kwamba kuna ubadhirifu. So ubadhirifu si ni ufisadi?
Ndio.
Ushaona? So very soon maybe kuna kitu kinatokota katika hii nyungu ya Hustlers Fund. Chengine, as per June 2023, 17.8 million Kenyans walikopa. Kama 17.8 million Kenyans wamekopa kupitia katika Hustlers Fund, najiuliza swali, hizi pesa mmezifanyia kitu gani? Mmetesa? Mlikula sherehe? Ama ni ukweli mulizeka katika matumizi yale ambayo Hustlers Fund ilikuwa inafaa ifanye? Zimefanya nini if 17.8 million Kenyans mmechukua hizi pesa? Wanasema kwamba mikopo isiyokuwa na nambari za usajili 424. Ni kwa nini hii mikopo ilichukuliwa na nambari zisizokuwa na usajili? Nani aliruhusu? Usimamizi ni nani aliruhusu? Na hizi namba ni za kina nani? Fedha zilitolewa bila nambari za usajili 405,445.
Alright.
Zilienda katika nambari gani hizi?
Hazijasajiliwa hizo nambari.
Hazijasajiliwa hizi nambari. Na hawa wasimamizi mbona waliruhusu zitoke kwenda katika nambari ambazo hazijasajiliwa? Ni maswali kichwani this beautiful morning.
Maswali kichwani.